Leo kuna mada nataka niongelee kuhusiana na wazazi wetu wa kiroho. Kiukweli mimi nawaheshimu sana watu ambao wameitwa na Mungu. Na sina doubt nao kabisa. Maana huwezi kujua kila mtu ana wito wake. Lakini kuna kitu ambacho kinanikwaza sana kuhusiana na wazazi wetu wa kiroho au baba zetu wa kiroho ambacho kinaendelea na nitakiongelea kwenye video zijazo. Please guys, don't quote me wrong. Msiniquote vibaya, lakini naona kuna uhitaji sana kuwaponya kizazi hiki cha wanawake, kwa sababu ndoa nyingi naona zinavunjika, watu wengi wanaachana, tunasababisha kuwepo kwa watoto mitaani wengi machokora, tunasababisha pia kuua ndoto za watoto wengi kwenye jamii. Watoto wanaishia kudondokea kwenye madawa, wanakuwa machokora, wanakuwa wauni, wanajiuza na kufanya hivi simply kwa sababu ya haya mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii. Kama nilivyosema mwanzoni, wazazi wa kiroho ni watu wazuri. Mungu ametupa hawa watu tuweze kuwatumia vizuri kwa ajili ya maisha yetu. Najua hata mimi mwenyewe several times huwaga napitia magumu and then nawapigia au nampigia baba wa kiroho, naongea naye, namuelezea yale ambayo nayapitia na ni encourage. Na tunajua kwamba Mungu sometimes anazungumza na sisi kupitia wao. Kwa hiyo ni watu ambao wana respect kubwa kwenye jamii na ni watu ambao inapaswa tuwaheshimu sana mno, kwa sababu wanatuombea mno, wanatoa muda wao sana kutuombea, lakini pia wanajitoa sana kwa ajili ya maisha yetu. Ila ni ombi langu kwenu tusi.